Kwa mashabiki wa Wema Sepetu wanafahamu kwamba kitu pekee ambacho anahitaji zaidi kwa sasa, ambacho anakitamani zaidi aweze kukipata ni kupata mtoto, lakini bahati mbaya ni kwamba hajaweza kupata mtoto mpaka sasa hivi, na ameendelea kustruggle kutafuta njia mbalimbali za kumwezesha kuweza kushika mimba, lakini bado hajafanikiwa kupata mtoto. Yeye vile vile sasa hivi sio hiki ni kitu ambacho hakifichi tena, na anakiri kabisa kwamba amekuwa akistruggle sana na ni kitu ambacho anatamani kukipata. Lakini kuna story ambazo zinaendelea ambazo ni story za ushindi, story za mafanikio za watu ambao vile vile walikuwa wakistruggle katika kile ambacho anakihangaikia sasa hivi. Kwa mfano, kuna couple nyingi tu ambazo zilikuwa zinahangaika kupata watoto, lakini ndio hivyo sasa hivi Mungu amewajalia, ikiwemo couple ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda pamoja na mkewe. Wao vile vile imewachukua muda mrefu sana kuweza kupata, na marafiki zake wanakiri kwamba hiyo ni kitu ambacho alikuwa akihitaji kwa muda mrefu. Salama amekwisha sema hivyo, na Mungu amesikiliza maombi yao, na wao vile vile sasa hivi wamepata mtoto wa kiume aitwaye Keegan. Kwa hiyo katika kuwapongeza, kwa sababu tunafahamu jinsi ambavyo sasa hivi Wema na Paul Makonda walivyo karibu, ameandika kwa kuweka picha ambayo inamuonesha mkuu huyo wa mkoa akiwa pamoja na mke wake wakati ni mjamzito, na kuandika katika Instagram, hakika kuna Mungu, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Hongera sana kakaangu na wifi yangu, kama nawaona mtoto raha jamani. Congratulations once again. All these testimonies are giving me so much hope. Tuseme inshallah. Congrats baba na mama Keegan. Yani kwamba shuhuda zote hizi zinampa matumaini yeye pia. Keegan ni mtoto atakayependwa sana walai. Yani uwi simpati picha. Keegan, you are a blessing to your mommy and dad. And with parents like yours, I guarantee you're going to be a good boy, a blessed child. Au sio? Kwa hiyo anaamini kwamba kwa sababu ni mtoto ambaye wazazi wake walikuwa wanamhitaji, wamemtafuta kwa muda, basi atapendwa sana. This is very obvious, na tumeona pia kwa couples ambazo zimechelewa kupata watoto na zilipopata ilikuwa ni furaha tele. Tumeona pia kwa couple ya Vincent Kigosi maarufu kama Ray pamoja na Chuchu Hans, wao vile vile walihangaika sana kutafuta mtoto na wamepata. Naona Miss Tanzania wa kitambo Millen Magese, yeye vile vile amehangaika sana kupata mtoto, lakini pia naye amefanikiwa kupata mtoto wa kiume ambaye sasa hivi ametimiza umri wa mwaka mmoja. Kwa hiyo unaona kwamba kama anavyosema kwamba shuhuda zote hizi zinampa matumaini kwamba ipo siku na yeye atakuja apate mtoto, na siku ambayo Wema Sepetu atafanikiwa kupata mtoto, naamini hiyo ndio itakuwa ni zawadi kubwa zaidi ambayo anaisubiria kwa hamu hapa duniani. Tuendelee kumwombea pia naye aweze kuexperience hiyo raha ya kuwa mama ama raha ya kuwa mzazi. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia komenti yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.